Amina. Habari za asubuhi ndugu yangu na mtazamaji wangu. Nimeona ni vyema tena nikusalimie kupitia jina hili zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tarehe ya leo tarehe 21 mwezi wa 8. Na kabla sijakuletea neno la asubuhi, neno la muhimu, hebu ngoja tuombe. Mungu wetu, tuko mbele zako tena, wewe uliye na maneno ya uzima wa milele na mtazamaji wangu huyu nimekuja mbele zako na mbele zao kwa sababu umeweka ndani ya moyo wangu neno la kutufaa, neno lililowapa wenzetu ushindi na wewe kutembea nao miaka yote. Namwombea ndugu yangu huyu na mtazamaji wangu huyu moyo ulio wazi, moyo wa kutamani kuwa kama wenzetu waliotangulia na wakashinda, ili na yeye awe miongoni mwa wanahistoria watakaosimuliwa habari zao. Libariki neno lako na ukibariki na kinywa changu, ili maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako yanapomwendea msikilizaji wangu huyu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninaomba sana twende pamoja kwa sababu ya maneno haya matukufu sana. Leo nataka nikuambie umuhimu wa mtu wa Mungu kuwa na azimio la moyoni. Mtu wa Mungu kuwa na azimio ndani ya moyo wake. Katika kitabu cha Daniel ile sura ya kwanza mstari wa 5 na mpaka ule mstari wa 9, Biblia inasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele za mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mikaeli na Azaria. Ule mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Danieli aliazimia ndani ya moyo wake. Mojawapo ya siri kubwa sana iliyomfanya Danieli afanikiwe sana katika huduma yake na Mungu aweze kuwa naye wakati wote na Danieli aweze kupata baraka, naam, kwa wakubwa wote na muda wote aliyokaa pamoja na wale wafalme wanne. Siri yake kubwa lilikuwa ni lile azimio lake la moyoni, azimio la kutotaka kujitia unajisi kwa sababu ya chakula cha mfalme alichokuwa anakula na kwa sababu ya divai aliyokuwa anakunywa. Daniel akafanya azimio moyoni ya kwamba yeye hatajitia unajisi kwa chakula hicho ambacho mfalme alikuwa amewaandalia ili wakile. Msikilizaji wangu, nisikilize nikwambie, mstari huu wakati mwingine umekuwa ueleweki, lakini tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14, unaweza ukaelewa hapa. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 3, Biblia inasema maneno haya makubwa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 na ule mstari wa 3. Sikiliza maneno haya yanavyosema, sura ya 14 na ule mstari wa 3. Bwana anasema hivi: usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni na mbuzi na mbuzi mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka, Ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua, akatafuna tena katika wanyama wote, ndiye mnyama mtakayemla. Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua, na hao waliopasuliwa ukwato, yani ngamia na sungura na kwang'aa, kwa kuwa ucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu naye ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiile. Mtakula hawa katika wote walio majini, kila kilicho na mapezi na magamba mtakula, na kila kisichokuwa na mapezi na magamba msile, ni najisi kwenu. Naam, mna ruhusa kula katika nyuni wote walio safi, yani ndege wa angani. Lakini hawa msiwale: tai na furukombe na kipungu na kengewa na kozi na mwewe kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kurukanjia na kirukanjia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mumbi na bundi mkubwa na mwari na nderi na mnandi na membe na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo na wadudu wote watambaao wenye mabawa ni najisi kwenu, msiwale. Mnaruhusa kula katika nyuni wote walio safi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa amefundishwa katika Torati ya Musa na akawa anajua ya kwamba kuna wanyama najisi na kuna wanyama ambao sio najisi. Kwa hiyo alikuwa hayuko tayari kabisa kula, na kwa sababu Biblia inasema yeyote ambaye angekula miongoni mwa wanyama hao basi angejinajisi. Na kwa kuwa mfalme katika kuagiza na vyakula alivyokuwa Nebukadneza anakula, inawezekana kulikuwemo na nguruwe, inawezekana kulikuwemo na ndege kama bundi na kadhalika na kadhalika, miongoni mwa vyakula alivyovipenda mfalme Nebukadneza. Sasa mtumishi wa Mungu Daniel anasema yeye hatajitia unajisi kwa vyakula vya aina hiyo. Alikataa, maana alikuwa amefundishwa na alikuwa anaelewa kabisa kwamba ukila hiki unajinajisi, Mungu anakuacha. Akafanya azimio ndani ya moyo wake. Kumbuka msikilizaji wangu, huko nyuma niliwahi kukwambia ya kwamba shetani hawezi kumjaribu mtu kwa jambo lile ambalo halijui. Analeta jaribu kwa kile ambacho Mungu amekufundisha au watumishi wako wamekufundisha ukaelewa, na baada ya kuelewa adui anakuja katika kile ulichokielewa ili akujaribu, ili auone moyo wako, utamtii Mungu au utamtii shetani. Sasa hapa Danieli anaazimia kwamba yeye hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Mungu akaona mpaka ndani ya moyo wa Danieli maazimio aliyoazimia alikuwa yuko tayari kuyasimamia, na alikuwa yuko tayari ale mtama, anywe maji, lakini asijitie unajisi. Sasa azimio kama hili ndio ilikuwa siri ya pekee yake sana ya ndugu yetu Nabii Daniel ya kufanikiwa sana katika mambo yaliyokuwa yamewekwa mbele yake. Nami nataka nikwambie msikilizaji wangu ya kwamba mojawapo ya kitu ambacho Mungu anakiangalia ndani yako unaponisikiliza na anakiangalia ndani ya moyo wangu. Mungu aangalie maneno yangu kwa mengi hata kidogo, lakini yeye anasema katika Samueli wa kwanza na ile sura ya 16 ya kwamba mstari wa 7, Samueli wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 7 unasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yaani Mungu kitu anachokitazama, anautazama moyo wangu. Nina maazimio gani? Hicho ndicho Mungu anachokitazama. Wanadamu wa nje wanaangalia mtu alivyoumbika, urefu wake, weupe wake. Naam, hata kama ni kuoa, watu wanaangalia maumbile ya watu walivyoumbika. Hiyo ndo tofauti ya Mungu na sisi wanadamu. Watu wataangalia elimu, wataangalia, unaona, vitu vya nje alivyo navyo mtu. Kwa hiyo kwa vitu vya nje alivyo navyo mtu wanaweza kumpa kazi fulani, ajira fulani. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu kabla ya kukuamini na kufanya kazi pamoja na wewe, Mungu anautazama moyo wako ukoje, una azimio gani juu ya kutaka kumpendeza Mungu. Na hata katika Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28, Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28 unakutana na maneno hayo hayo. Nyakati wa Kwanza ile sura ya 28 ule mstari wa 9 unasema maneno haya makubwa sana. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimfuata ataonekana kwako, ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kwa hiyo Bwana kazi yake siku zote ni kutafuta tafuta mioyo. Anakuja anachunguza chunguza. Unapokuwa unanisikiliza hapa, ndani ya moyo wako kuna nini hasa? Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Basi, na kwa kuwa mwanadamu yeyote amenyimwa kujua moyo wa mtu na waza nini, Mungu wakati wake wote ni kuangalia mwanadamu ndani ya moyo wake anawaza kitu gani. Hiyo ndio siri ya tofauti sana ya Mungu na sisi. Anakuwa anaangalia ni kitu gani anachokiwaza, ni kitu gani anachokitaka ndani ya moyo wake. Sasa ndugu yetu Danieli akafanya azimio la moyoni ya kwamba yeye hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, hatajitia unajisi. Haya yalikuwa ni maneno makubwa na maneno ya ajabu sana. Nimesema moyo wa mtu ndiyo kiunganishi na Mungu. Moyo wa mtu ndiyo kiunganishi na Mungu. Moyo ndio unaoamua juu ya taratibu za imani yangu. Moyo wangu ndio unaoamuru juu ya maadili yangu. Moyo wangu ndio unaobainisha au ndio unaosema wazi. Unaona, moyo wangu, hicho ndo kitu cha kuangaliwa sana. Yaani moyo wangu mimi, unaona, wenyewe ndio utakaoamuru imani yangu iweje baadaye. Moyo wangu utakachoamua ndivyo imani yangu itakavyokuwa. Moyo wangu ndio utakaoamua juu ya taratibu, unaona, ya maadili ninayotaka niyaishi. Moyo wangu ndio utakaobainisha au ndio utakaosema wazi, unaona, mbele za Mungu. Moyo wangu ndicho kituo kinachotengeneza mawazo safi au mawazo maovu. Moyo wangu ndicho kituo kinachotengeneza mwenendo mzuri na tabia nzuri na bora au kinyume chake ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo eneo la moyo ni eneo la kuwa makini nalo sana. Na huko nyuma niliwahi kukuambia, ninapozungumza moyo simaanishi huu moyo wa nyama unaodunda dunda huu. Moyo unabeba vitu vitatu. Moyo unabeba akili zako zote. Naam, akili ambazo zenyewe zinabeba utashi wako, akili ambazo zinatunza kumbukumbu zote, akili ambazo zinabuni mambo fulani fulani. Hiyo ni eneo la moyo. Moyo unabeba utashi, yale maamuzi ninayoyafanya kila siku, kile kitu ambacho naamua ni eneo la moyo. Moyo unabeba hisia, kile ambacho nahisi, Ndani yako huo ndo unaitwa moyo kwa ujumla wako, unabeba hivyo vitu vitatu. Sasa hivyo ndivyo nimekuambia hapa kwamba moyo wangu ndio unaotengeneza, unaona, mawazo safi au mawazo maovu. Moyo wangu ndio unaotengeneza mwenendo mzuri au mwenendo bora au kinyume chake mwenendo mbaya. Moyo wangu ndio kiunganishi au ndio unaosema wazi kabisa mbele za Mungu au mbele za wanadamu. Vyote vile vinatoka kwenye moyo. Hivi unavyonisikiliza, nataka nikwambie, mimi nataka nakwambia ujumbe huu asubuhi ya leo ni ujumbe unaotoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, ambao sijaiga kwa mtu wala sijasikiliza kwa mtu, lakini wakati namuomba Mungu alinipa ujumbe huu nikuambie wewe juu ya siri iliyomfanya ndugu yetu Daniel aweze kufanikiwa sana. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 7, Marko ya 7, sura ya 7, Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake akawaambia maneno haya. Marko ile sura ya 7 na ule mstari wa 17. Marko sura ya 7 mstari wa 17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wakamuuliza habari za ule mfano. Yesu akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu huingia akimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivyo Yesu alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu ndiko kunakotoka mawazo mabaya ya uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani ya moyo wa mtu, nayo ndiyo yanayomtia unajisi. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu bila kuweka azimio, ndiko niko kwambia kwamba ndiko kunakotengeneza mawazo safi au mawazo mabaya, ndiko kunakotengeneza mwenendo mzuri au mwenendo mbaya, tabia nzuri au tabia mbovu. Moyo ndiyo kiunganishi. Unaona, moyo ndiyo kiunganishi, ndio unaoamua juu ya nataka niwe nani, imani yangu iweje. Moyo, unaona, ndio unaobainisha maadili yangu yaweje. Kwa hiyo Danieli akaazimia ndani ya moyo wake hatajitia unajisi, akaweka msimamo huu, na kweli alikataa. Na Mungu alipouona moyo wa Danieli, Bwana akaamua kuwa pamoja na yeye. Kwa nini? Danieli alikuwa amefundishwa, alikuwa anajua katika Torati ya kwamba kula vitu ambavyo vimezuiwa na neno la Mungu unajinajisi, Mungu anakuacha. Mungu ni wa ajabu sana, yeye kwa kuwa anauangalia moyo. Nebukadreza katika vyakula vyake vile, yeye alikuwa amechanganya na vinguruwe nguruwe, alikuwa amechanganya na vipundapunda, alikuwa amechanganya na vikunguru kunguru, alikuwa amechanganya labda na vidudumizi wale, ndege dudumizi wale, alikuwa amechanganya na vibundi bundi. Danieli akasema sitakula chakula kama hicho. Leo nitazungumza tu habari za Danieli alivyoubariki moyo wangu na maamuzi na maazimio aliyoazimia ndani ya moyo wake. Yale maazimio ya ndani ya moyo wake yakampelekea Danieli kuwa rafiki na Mungu, na Mungu kumtendea mambo yasiyo ya kawaida. Na hata wale rafiki zake walioambatana na Danieli, Danieli kama kiongozi wao, walipoona maazimio aliyoyaazimia, na wao wakaiga maazimio aliyoyaazimia kiongozi wao aliyekuwa anaitwa Daniel. Miongoni mwao alikuwepo Shadraka, miongoni mwao alikuwepo Abednego, miongoni mwao alikuwepo Meshak. Kwa hiyo wote wakabeba lile azimio alilokuwa nalo Danieli ndani ya moyo wake. Na walipokubali kwamba watakula mtama, watakunywa maji, vitu vinavyodharaulika sana, lakini kwa sababu wameazimia azimio lao la kula mtama, kunywa maji, ni kwa sababu Hawataki kumkosea Mungu. Lile azimio liliubariki sana moyo wa Mungu, na Mungu akaona awaonekanie kwa viwango ambavyo ni vikubwa sana. Ninapoyasoma maneno haya, natamani sana wewe ndugu yangu unaponisikiliza uweze kunielewa vizuri mno, kwa sababu hapa ndipo mara nyingi sana tunapishana na Mungu. Mungu ametuelekeza mambo ya kufanya, hasa wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana amekuambia lipi ufanye, lipi usifanye. Sasa bila kufanya azimio moyoni kwamba mimi nitatenda lile ambalo Mungu amenielekeza nilitende, na lile ambalo amenizuia, hata kama ningewekewa upanga hapa sitalifanya. Hayo ndiyo maazimio walioyafanya hata mitume. Leo sitakuwa na nafasi ya kusoma mmoja mmoja, lakini haya ndiyo maazimio kwa watu walioelewa kile ambacho Mungu ameazimia na amewaonyesha. Nasema Danieli alichukuliwa kwenda utumwani akiwa na miaka 13. Kijana mdogo. Labda ni kama vijana ambao leo sisi tunawaita teenager, tunawafundisha kwenye madarasa ya teenagers. Kwa hiyo akaelewa, akafahamu. Kwa hiyo anachukuliwa akiwa kijana mdogo sana wa miaka 13 kwenda utumwani. Na Danieli yeye alitumika chini ya wafalme wote wanne waliotawala Babeli. Yaani alitumika chini ya Nebukadreza, baadaye akatumika chini ya Dario, baadaye akatumika chini ya Belshaza, na mwishowe akatumika chini ya mfalme Koreshi. Alikuwa chini yao. Na Danieli alipokuwa na umri kama wa miaka 83 hivi, kama wa miaka 83 hivi, unaona, ndipo Mungu anampa maono ili awaambie wana wa Israeli ya kwamba muda wao waliokaa katika utumwa kule Babeli umetosha. Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 9, ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 9, unakutana na maneno haya makubwa sana. Danieli ile sura ya 9, ukisoma ule mstari wa kwanza unasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Ndipo akaanza maombi. Kisoma kitabu cha Daniel ile sura ya 25, ni maneno marefu sana, utaona Danieli alivyowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa Danieli kwa kuvisoma vitabu anakumbuka nabii Yeremia alikuwa amewaambia baada ya miaka 70 Bwana atabadilisha ule ukiwa wa wana wa Israeli. Baada miaka 70. Kumbuka nimekuambia alichukuliwa akiwa na miaka 13 na yeye akaenda utumwani. Baada ya miaka 70 ukijumlisha na 13 unapata miaka 83. Na kwa sababu ni baada ya miaka 70, inawezekana ilikuwa imepita kidogo, labda wako kwenye mwaka wa 71. Maana ni kama wana wa Israeli waliambiwa watakao utumwani miaka 400, lakini wanakuja kutoka miaka 450. Kwa hiyo kwa nini nimesema Danieli wakati Bwana anasema naye alikuwa na miaka kama 83 na kuendelea mbele kidogo. Ukichukua 70 na 13 ni exactly miaka 83. Sasa ndipo anapata ufunuo. Maneno haya yalikuwa yananishangaza sana, tena sana sana. Kwa kipindi chote hiki cha utumishi wako wa miaka yote hiyo, Biblia inasema Mungu hakumwacha Danieli, wala Danieli hakubadilika kitabia.
baada ya kufanikiwa sana au wakati alipokuwa anapitia katika majaribu mazito. Yote hii ni kwa sababu ndani ya moyo wa Daniel alikuwa ameweka azimio la kutomkosea Mungu. Tunaposema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, una uwezo wa kufanya azimio la kuishi kuwa mtakatifu hapa duniani baada ya kuokoka na ukaishi maisha matakatifu. Maana kina Danieli walifanya maazimio. Alipofanya azimio iliwezekana. Unapofanya azimio la kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako kabisa, unamkaribisha Mungu kukupigania katika yale yasiyowezekana. Unamfanya Mungu asimame na wewe hata ungekuwa unapita kwenye tundu la simba kama alivyopita mtumishi wa Mungu Daniel. Unapoweka azimio la kutomkosa Mungu kama alivyofanya mtumishi wa Mungu Yusufu, akafanya azimio la kutotenda zinaa ili amkose Mungu. Swala ni azimio gani unaliweka ndani ya moyo wako siku ya leo? Inawezekana kabisa ukiazimia leo, tayari Mungu atakuwa anaangalia yale maazimio. Nimefuatilia maandiko, nimemshangaa mtumishi wa Mungu Paulo. Yeye aliweka azimio ndani ya moyo wake. Katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3, kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3, anaweka azimio kubwa sana la kushangaza. Wafilipi ile sura ya 3. Sikiliza anavyoweka azimio ndani ya moyo wake. Mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo naliyahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Haya yalikuwa ni maazimio ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Paul au Sauli. Anaweka maazimio ndani ya moyo wake kwamba liwalo na liwe, na yale yaliyokuwa ya faida kwangu huko nyuma, na vyeo na heshima na kila kitu, hivyo havina maana kwangu. Nina azimio moja tu, nataka nimjue Yesu, nijue na nguvu iliyomfufua yeye, nataka nifanane na yeye. Hakuna kitu kingine tena ninachotaka kinibabaishe. Yale maamuzi ya mtumishi wa Mungu Paulo yalipelekea Mungu ajifunue kwake sana, na Mungu ajidhihirishe kwake sana, na Mungu atende mambo makubwa sana na Paulo kwa sababu ya azimio la moyoni aliloliazimia. Ndugu msikilizaji wangu wa asubuhi ya leo, hebu fanya azimio kubwa ndani ya moyo wako. Unapoamini ukampa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, azimia kabisa. Usifanye kama geresha geresha tu kama watu wengine wananena mdomoni, lakini moyoni wanakumbuka bado dunia. Fanya azimio la moyoni kabisa kwamba nimeamua nimfuate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika hali yoyote ile nitakayopitia, azimio langu hili halitababaishwa na mafanikio yangu au na matatizo au mapito nitakayokuwa nayapitia. Mimi nimeamua sitarudi nyuma tena. Hebu Mungu na akubariki. Danieli alipofanya maazimio, ni kweli aliingia kula mtama, ni kweli alikunywa maji, Mungu hakumwacha. Na kutangazia wewe unayenisikiliza na kunitazama, unapofanya azimio la moyoni, unauita uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu kutembea na wewe, na kwa vyovyote vile Bwana hatakuacha, na kama Bwana hatakuacha, tazamia ushindi mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyoosha mkono wako useme maneno haya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Sema, ee Bwana Yesu, nimejifunza habari za Daniel. Yeye alifanya azimio ndani ya moyo wake, na baada ya kufanya azimio, wewe ulikuja kukaa pamoja na Daniel. Wewe ulimvusha Daniel. Wewe ulimpa hekima Daniel. Wewe ulitembea na Daniel, ukamkweza hata katika nchi ya ugenini Daniel, kwa sababu alifanya maazimio kutoka ndani ya moyo wake. Naomba uangalie moyo wangu asubuhi ya leo. Ninaazimia kuacha dhambi. Ninaazimia kuiacha dunia. Ninaazimia kuupendeza moyo wako. Ninaazimia kutokukunajisi Mungu. Ninaazimia kutenda yale ambayo utaniagiza. Ninaazimia kuishi maisha matakatifu. Ninaazimia kuikataa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikuombee. E Mungu, mwangalie baba huyu na mama huyu, kijana huyu wa kiume na kijana huyu wa kike, kama ulivyoangalia moyo wa Daudi, kijana mdogo, lakini aliazimia ndani ya moyo wake kuyafanya mapenzi yako. Akakataa kuwaiga ndugu zake waliokuwa wanaiba mifugo ya baba yake. Ulitembea na Daudi, ulitembea na Danieli, ulitembea na Paulo, utembee naye huyu, na baraka zako zikae juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki na ushikilie sana hilo azimio la moyo wako, litakuvusha na litakupeleka pakubwa zaidi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ushinde salama na Bwana akubariki kazini kwako ukiendelea kuyatafakari maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa simu hiyo inayopita hapo kwenye televisheni hapo kwa ajili ya mashauri na maelekezo mengine mengi zaidi. Mungu akubariki sana. Amen.